Unatakiwa ujue kwamba 80% wanafurahia kufeli kwako. Kwa hiyo acha kuambia watu mambo yako yote. Acha kushirikisha kila mtu mambo yako. Si rahisi kumdhibiti mtu, si rahisi kudhibiti vitu, lakini ni rahisi sana kujidhibiti wewe mwenyewe. Kwa hiyo jifunze kujidhibiti wewe mwenyewe. Inakwambia usitarajie kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Shusha matarajio yako chini. Hakuna mtu ataacha mambo yake kwa sababu yako wewe. Na kukaribisha, subscribe, like, comment, share. Naam, karibu kwenye The Magnet Podcast. Hii ni Magnet Podcast. Hii ndo ile session ambayo nimekuandalia kanuni 6 za upevu na ukomavu. Utajuaje kama umekomaa au umepevuka vya kutosha kwenye maisha? Kuna kanuni 6 ambazo nimekuandalia zitakupa mtiririko mzuri wa namna ya kuishi kwenye jamii pamoja na namna ya kuishi na watu wanaokuzunguka. Tukienda kwa haraka haraka, kanuni 6 za upevu na ukomavu zinasema: kanuni ya kwanza, jifunze kuto kusema mambo yako kwa kila mtu. Acha kuambia watu kila kitu chako, matatizo yako, mafanikio yako, kipato chako, kila kitu. Acha kuambia watu kila kitu chako. 20% ya watu unaoambia mambo yako huwa hawajali chochote kuhusiana na mambo yako. 20% ya watu ambao unawashirikisha mambo yako huwa hawajali. Huo ndo ukweli na huo ndo uhalisia, bila kupepesa pepesa macho wala kuweka makona kona na makando kando. 20% ya watu unaowashirikisha mambo yako hawajali kuhusu wewe wala mambo unayowaambia. 80%, 80% ya watu unaowashirikisha mambo yako unatakiwa ujue kwamba wanafurahia anguko lako au kufeli kwako. 80% wanafurahia kufeli kwako. Kwa hiyo acha kuambia watu mambo yako yote. Acha kushirikisha kila mtu mambo yako. Kuna haja gani ya kushirikisha watu mambo yako? Hakuna. Kanuni ya kwanza, acha kuambia watu mambo yako yote. Kanuni ya pili kwenye kanuni 6 za upevu na ukomavu, chagua marafiki zako kwa akili. Unapochagua marafiki, unachagua future yako. Ndiyo, unapochagua marafiki unachagua future yako. Kama unataka future inayoangaza, kama unataka maisha mazuri ya baadaye, kama unataka kizazi kizuri cha baadaye, chagua marafiki walio bora, wanaoendana na future unayoitaka. Watu wanaokuzunguka ndio watu wanaosema wewe ni nani. Ukitaka kumjua mtu usimwangalie yeye, angalia watu wanaomzunguka, angalia marafiki zake. Kwa hiyo unapochagua marafiki, chagua marafiki kwa akili. Si kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Si kila mtu anapaswa kuwa kwenye mzunguko wako. Yeah, huo ndo uhalisia na huo ndo ukweli. Kuna watu wanatakiwa wapite tu kwenye maisha yako, lakini usiwakaribishe wakaseto. Kwa kuchagua marafiki zako kwa akili. Kanuni ya tatu ya upevu na ukomavu inakwambia usitarajie kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Usitarajie kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Hakuna mtu ambaye ataacha mambo yake yote ya msingi kwa sababu yako. Shusha matarajio yako chini. Shusha expectations zako chini. Shusha matarajio yako chini. Hakuna mtu ataacha mambo yake kwa sababu yako wewe. Yaani hakuna mtu ataacha mambo yake ya msingi ya muhimu, hata mambo yake yakiwa sio ya msingi wala sio ya muhimu kiasi hiko, hawezi kuacha mambo yake kwa sababu yako. Usitarajie mtu yeyote, usitarajie kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Jifunze kuridhika na chochote ambacho unacho. Chochote chenye ambacho wewe umebarikiwa, hicho ndo chako. Jifunze kuridhika nacho, jifunze kukifurahia, jifunze kuenjoy maisha yako kupitia vitu ambavyo tayari unavyo, viko kwenye uwezo wako, unavimiliki wewe. Acha kutarajia watu wengine, acha kutarajia vitu kutoka kwa watu wengine, ili uwe na amani ya moyo, ili uwe na utulivu kwenye nafsi yako. Shusha matarajio yako chini. Shusha matarajio yako chini. Usitarajie kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Hiyo ni kanuni nambari 3. Kanuni nambari 4 inakwambia fanya bidii, Fanya juhudi kwenye kazi zako, kwenye profession yako. Unapokuwa unatumikia taaluma yako, unapokuwa unatumikia kampuni yako, unapokuwa unatumikia serikali yako, unapokuwa unafanya biashara zako, unauza genge lako, weka bidii 100%, weka juhudi 100%, alafu amini katika mchakato. Yeah, watu wengi tunafanya bidii, tunafanya juhudi, lakini tunataka kurush mambo, tunataka kuyafanya mambo yaende haraka. Hatutaki ule mchakato wa mafanikio, kwa sababu success ni process. Mafanikio ni mchakato. Hatutaki mchakato kwa sababu hatuna subira. We don't have patience. Watu wengi sana hatuna uvumilivu, hatuna subira. Ndio sababu tunafeli pakubwa sana. Sababu moja kati ya sababu kubwa za kufeli kwetu ni kukosa uvumilivu. Impatient. Ndio sababu kubwa inayotuangusha 99% ya watu. Umeona, hatuna consistent, hatuamini katika mchakato. Tunafanya jambo, tunagusa, tukiona haliendi vizuri, tunaachana nalo, tunafanya jingine. Be consistent, fanya juhudi, fanya jitihada katika mambo yako, katika kazi zako, katika taaluma yako, alafu amini katika mchakato, uone ni namna gani mambo yako yatakavyo kunyokea. Kanuni 4 kati ya kanuni 6 za upevu na ukomavu. Ili ujijue umekomaa, zizingatie hizi kanuni. Ili ukomae, zitekeleze hizi kanuni. Kanuni ya 5 inakwambia jifunze kujidhibiti wewe mwenyewe. Usidhani ni rahisi kudhibiti watu. Si rahisi kumdhibiti mtu, si rahisi kudhibiti vitu, lakini ni rahisi sana kujidhibiti wewe mwenyewe. Kwa hiyo jifunze kujidhibiti wewe mwenyewe. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, controlling others is strength, but controlling yourself is the true strength. Kudhibiti watu ni nguvu, lakini uwezo wa kujidhibiti wewe mwenyewe, hiyo ndiyo nguvu ya kweli. Unaona ni namna gani ilivyokuwa muhimu mtu kuweza kujidhibiti yeye. Tempa zako, hasira zako, mood yako, hizo mood swing zako, wewe ndio una uwezo wa kuzidhibiti vizuri. Kwa hiyo jidhibiti wewe kabla ya kudhibiti mtu mwingine. Ni sawasawa na unavyojiheshimu, una attract heshima kutoka kwa watu wengine. Unavyokuwa na uwezo wa kujidhibiti wewe, unavutia udhibiti wa watu wengine. Watu wana uwezo wa kujidhibiti mbele yako kwa sababu wewe una uwezo wa kujidhibiti wewe mwenyewe. Kanuni ya 6 katika kanuni hizi sita, kanuni ya 6 na ya mwisho, upevu na ukomavu, jifunze kupuuzia mambo. Tolerant, kitu ambacho watu wengi hatuna. Ukitolewa neno tu au ukitukanwa tu kidogo, hapo hapo tayari una react. Unataka utoe jibu na wewe ujibu hapo hapo, utukane hapo hapo, ureact hapo hapo. Hatuwezi kucontrol hisia zetu. We don't have emotional intelligence at all. Kwa hiyo jifunze kupuuzia mambo, jifunze kuwa tolerant. Usireact kwenye kila jambo, usijibu kila neno, usirudishe tusi. Jifunze kutokuropoka kama wanavoropoka wao. Kiuhalisia ni kwamba mtu anapokuprovoke, anapokuwa anakuchokonoa, anakuchokoza chokoza, anakupa viji maneno maneno vya hapa na pale, anataka wewe react. Kwa hiyo wewe ukireact, maana yake umempa anachokitaka. Ukinyamaza, umempa dozi ya dawa yake. Jifunze kuto kureact, jifunze kupuuzia mambo. Umeona? Hizo ndio kanuni 6 za upevu na ukomavu. Hii hapa ni The Magnet. Karibu kwenye Magnet.